Nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Mungu aliyempa utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niseme kwa maamkizi bora kabisa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila aliyetoa shahada. Ndugu zanguni, kama sisi Waislamu, Mungu ametupa akili nyingi sana Waislamu, na lengo la kupewa akili na kusifiwa Waislamu ndani ya Qur'ani kwamba Waislamu ni watu wenye akili. Akili na maana ni kujaribu kuiumiza akili yako, kusumbua ufahamu wako. Unapoambiwa jambo uweze kulifanyia utafiti, ndio akili na ndio maarifa. Na Waswahili wanasema watu wa saikolojia ya binadamu, wasiwasi ndio akili. Kwa hiyo naomba mnisikilize kwa umakini mambo haya. Uislamu ni dini ya Mungu, lakini tusitegemee kwamba Mungu atakuja kinge labda mikono yake tuione mikono ya Mungu alinde dini. La, Mungu amekula kiapo na amechukua ahadi, atalinda Qur'ani yake, atailinda Qur'ani. Na akachukua ahadi tena wale watakaoinusuru dini ya Mungu, dini yake watu wakinusuru, na Mungu atawapa nusura. Wakiacha, Mungu hatawanusuru hao watu. Kwa ili tupate nusura duniani na kesho akhera, ni lazima kuitetea dini kwa elimu zetu, kwa pesa zetu, kwa maarifa yetu, kwa nguvu zetu, kwa kila alichotupa Mwenyezi Mungu ambacho ni kizuri. Ni lazima tuitetee dini. Na kuitetea dini sio tupigane sijui na dude kubwa, hapana. Kupigana na shetani ni kulazimisha nafsi kufuata Mungu anavyotaka na Mtume alivyosema. Basi hiyo ndio vita yetu baina sisi na maadui wa dini. Na adui wa Mungu na adui wa dini ni shetani. Adui wa Mungu na adui wa dini, adui wa waumini ni shetani. Hata akija mtu anaweza kawa ni shetani, ndio. Mashetani wako binadamu, wanadamu na majini, wote ni mashetani. Kwa hiyo angalieni watu wasiokuwa Waislamu wanavyotengeneza propaganda, wanasomeshwa Kiarabu, wanavekwa kanzu, wallahi wanaambiwa jirekodini sasa ili mkiuvuruga Uislamu. Na kuelezeni kama mjui. Sasa huyu kijana msikilizeni kwa makini. Huyu kijana sio Muislamu. Sasa kwa watu wasiojua Uislamu wataona kwani ndio Uislamu. Inawafanya hata wasiokuwa Waislamu waone kumbe Waislamu ndivyo walivyo, kumbe sivyo. Ukiangalia vitabu vinakataa kabisa hayo mambo. Sasa ukimuuliza wewe bwana umeyatoa wapi? Hebu msikilizeni kwa dakika 5 huyu kijana, kijana mbaya sana huyu. Bismillah, hebu msikilizeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Uwesu Rajab bin Ali. Mada ya leo ni mustakhlabu jidda, kidogo mada adhim ambayo watu wengi sana wanadhania kwamba ni haramu, lakini si haramu. Ramli ni halali na si haramu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameturuhusu tupige kwa stashahadi ya Qur'ani, hadithi, vitabu mbalimbali. Nitakutajia vitabu leo hii ili ukafungue alafu uradi hii mada. Chukua kitabu cha hadithi Sahih Muslim, fungua ukurasa wa 1749, fungua Dalilul Falihin mjeledi wa 4 ukurasa wa 26 mpaka 28. Chukua Riyadhus Salihin Babul Kahin ukurasa wa 607. Chukua Al-Katabu Zamakhshari mjeledi wa 4. Chukua Jami'ul Bayan, chukua Bahrul Muhit, yote ni mijeledi ya 4. Kaangalie hivi vitu nitakavyovizungumza hapa kwa stashahadi iliyokuwa kali, alafu radi mada. Lakini ramli ni halali na si haramu. Tumwangalie nani aliyeshushiwa, mtume gani aliyoshushiwa hiki kipimo. Na kipimo hichi, ndugu zangu katika imani, ndio maana tunafeli sana mambo mengi, kwa sababu mtume ameruhusu hiyo. Nitatoa hadithi pamoja na akwali za ulama. Tunafeli sana kuharamisha vitu ambavyo sisi binafsi tunakuwa tunachuki navyo, au labda kwa ajili ya mtu fulani anafanikiwa kupitia hilo.
Hii haipo. Tuangalie dini ndugu zangu katika imani. Little knowledge is dangerous. Elimu chache, elimu ndogo ni hatari sana. Hizi ni kauli za wazungu, lakini Imamu Shafi pia alizungumza elimu chache ni hatari sana. Tusome na tuangalie. Sasa hivi vitabu Al-Katabu Zamakhshari, Fakhr Raz, kitabu Tafsiru Raz pia imezungumziwa hiyo. Imamu Fakhr Raz alisema taarifu ilmi raml huwa annahu ilmun bikayfiyati tahsili al-ashkal min an-nuqati wal-qira'a ala al-wajhi al-ma'lum litahsili al-ahkam ilmu al-khat wa huwa ad-darb fi at-turab lima'rifati al-kawaini fi al-mustaqbal au fi ma madha mimma ghabat 'an adh-dharib. Allah, Mwenyezi Mungu ametukataza kupimia akili zetu. Mwenyezi Mungu, aya ya kwanza kushuka duniani ni Iqra, tusome. Hawa ni maulama wanazungumza maneno kama haya. Tuangalie hichi kipimo kimeshuka kwa nabii gani? Nabii Idrisa ndiye aliyeshushiwa. Nabii Idrisa siku moja alikuwa katika ufukwe mwa bahari, na hapo ndio ikaitwa ramli kupitia Nabii Idrisa, kwa sababu mchanga laini wa baharini, ufukweni mwa bahari unaitwa ramari. Chukua munjid, ramli haram ni nini unakataza? Kwa hiyo Nabii Idrisa alivyokuta ufukweni mwa bahari akatolewa salamu na mtu ambaye hamfahamu na kumuita jina. Nabii Idrisa alistaajabu sana sana kutolewa salamu na mtu ambaye hamfahamu na akamtaja jina lake. Akamuuliza, hivi unanifahamu mimi? Yule mtu akamwambia, naam, nakufahamu na una watoto kadha na una hivi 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 hivi. Akashangaa, akamwambia, mimi ni niliyekutolea salamu ni mwalimu wako. Kuanzia leo nataka nikufundishe elimu hii ambayo elimu ya kufahamu baadhi ya mambo mengi duniani. Na baada ya hapo akamfundisha ufukweni mwa bahari. Baada ya hapo walipohitimu, akamuuliza, unaweza ukanitajia malaika Jibril yupo wapi na muda huu anafanya nini? Malaika Jibril Idrisa kwa kumweleza kwamba Jibril, nimemwangalia kupitia kipimo chako, simuoni mashariki wala magharibi wala kusini wala kaskazini. Kama si wewe basi ni mimi. Hebu angalia ndugu zangu katika imani, watu wanapatwa matatizo mengi kupitia watu wanapatwa matatizo mengi katika hii dunia, lakini tuna kitu ambacho kinafahamu mpaka mtu alipo. Nabii Idrisa alivyomweleza vile, akamweleza kwamba mimi ni Jibril, nimetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na nimekupa hichi kipimo kutoka kwa Mola wako. Lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini unaharamisha kitu ambacho Mwenyezi Mungu amehalalisha? Ramli haram, nani kasema? Kitabu gani? Aya gani? Tuiangalie aya ambayo inadhaniwa kwamba hii aya inaharamisha ramli, lakini si kweli. Aya 90 surati Al-Maida. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsu min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ya pombe, kama ramli ni haram, basi na pombe ni halali kuinywa. Kwa kuitafsiri tu hii, unajua dini yetu ina tafsiri, ina mafuhumu. Ni ngumu sana kufahamu mafuhumu. Tusome tujue mafuhumu ya aya inakusudia nini. Kipindi Mwenyezi Mungu anaikataza pombe, minal inabu wa tamru, pombe inatokana na aina ya tende na zabibu. Sasa hivi tuna taska, ni jaiz tunywe. Al-azlam ukiangalia kitaalamu, kinahau, hii ni maarifa, sio nakra wala sio kitu kingine, ni maarifa, kipo kilichokatazwa.
Na kipo kilichoruhusiwa kupitia hii al-azlam, al-Qur'an al-bayan wal hadithi al-mubaya. Qur'ani ni ubainifu kwetu sisi, lakini hadithi, maneno ya Mtume yanaichambua Qur'ani. Tuangalie innamal khamru,
Kijana huyu anasema kwamba Uislamu umeruhusu kupiga ramli na Qur'ani imeruhusu kupiga ramli. Angalieni maneno ya ushetani kabisa ya ukafiri hayo. Alafu anasema Muislamu kavaa kanzu na kofia ya Kiislamu. Sasa mtu asiyejua ataona ni sawa kweli Muislamu na Uislamu umeruhusu ramli. Kwa wasio Waislamu watakubali haya maneno, na hata baadhi ya Waislamu ambao ni wajinga, wasiokuwa na elimu, wasiokuwa na uwezo kupambanua mambo, wataona ni mafundisho sahihi. Lakini katika vitu Uislamu umekuja kuhalamisha, katika vitu na kuelezeni, na Mungu ni shahidi, alivyokuja kuvikataza hata kuvijaribu ni ushirikina. Na shiriki ikiwemo ni kufanya ramli, ni ushirikina kabisa, ni shiriki ya nguvu. Na malipo ya mushriku ni finali jahannam khalidina fiha abada, kama atakufa bila kufanya toba. Na katika dhambi ambazo mashekhe wanatueleza wanavyuoni wakubwa siku ya Kiyama, ambazo ni dhambi zitakuwa ni nzito sana Mwenyezi Mungu kuzisamehe, ikiwemo kufanya uchawi na kufanya ushirikina. Sasa huyu mshangaeni ni shekhe gani anasema ushirikina umeruhusiwa kupiga ramli? Na Mungu amekataza ndani ya Qur'an ushirikina. Na shiriki ziko aina nyingi. Shiriki ya kuitikadi kwamba Yesu ni Mungu, shiriki ya kuhitaji kuna miungu wa zaidi ya mmoja, shiriki ya kujiitikadi kwamba Mungu ni kiumbe, hiyo yote ni shiriki. Shiriki ya kwenda kupiga ramli, kuto kukubali kadari na kuto kukubali Mungu ana msaada na wewe. Hata kama unayakini hili jambo sio kadari, lakini Mungu, lakini uwe na imani kwamba japo hili jambo nikiangalia halina kadari, ni utashi wa watu wamenifanyia hivi, basi Mungu lakini umtangulize kwamba Mungu atanisamehe. Sasa kuna mambo mengine usilazimishe tu kwamba ni kadari. Hili neno kadari na neno la tauhidi linataka wa mashehe wenye uwezo mkubwa kuwafundisha watu nini maana ya kadari, nini maana ya tauhidi. Na kama tutakuwa kila jambo ni kadari, itafikia sisi, itafikia mtu anazini, mtu anaiba, ukimwambia kwa nini umezini umeiba, anakuambia ni kadari ya Mungu. Mungu alipanga mimi nizini. Si kadari. Mungu alipanga mimi niibe. Ni kadari. Mungu alipanga mimi nikaue leo. Ni kadari. Kumbe kadari, hili neno kadari lazima lifundishwe na watu wenye elimu kubwa ya dini na elimu ya tauhidi, ili watu walijue nini maana ya kadari, kwa sababu watu wengi wanafikiri kila jambo unalolifanya kwa ujinga wako, kwa ushenzi wako ni kadari. Hapana, kuna mambo hata ukiangalia kwa akili za kibinadamu sio kadari. Sasa tunataka tumfundishe huyu kijana na Waislamu wote wajue, na hata wasiokuwa Waislamu, Uislamu umehalalisha shirki, umekataza mambo ya hovyo, umeyakataza. Yote anayefanya ushirikina ni yeye, sio Uislamu wala sio Qur'ani wala sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni akili zake. Na kwa ushahidi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, Suleimani ya kukufuru, walikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Haya, Mungu anaeleza wazi, Suleimani hajafanya ukafiri wowote, ila waliofanya ukafiri ni mashetani wakiwafundisha watu uchawi, na uchawi ndio sehemu ya ramli. Unalijua jambo ambalo wewe hukuambiwa na mtu yoyote, ila unaambiwa na majini wako walioko kichwani. Ile ni shiriki ya kwanza. Ya pili, uchawi uko na kama uko na madhara. Sasa nataka nikuelezeni namna ya kujiepusha na uchawi na kujiepusha na maradhi ya kishirikina. Mwanadamu anapougua sana, ndugu zangu Waislamu, nafsi yake huwa inayumba. Unaweza ukaenda sehemu ambayo sio na ukaiacha sehemu ambayo ndiyo, na hakuna dereva wa maradhi ila Nabii Ayubu alayhi salatu wassalam. Maradhi ni mtihani mbaya sana, mkubwa sana, ambao hakuna mwanadamu anaweza akaufikia akaushinda mtihani wa maradhi. Ni mkubwa mno mno. Sasa tunafanya tiba hizo za watu walioathirika na sihiri, watu walioathirika na sihiri, walioathirika na uchawi, wanaoathiriwa na uchawi wa majini na uchawi wa kibinadamu. Min sharri waswasi lahnas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas. Hao wanaotia wasiwisu nafsi za wanadamu ni majini na wanadamu, na Mungu amelithibitisha ndani ya Qur'ani. Sasa utajuaje kama una maradhi hayo ya kishetani?
Na nakuomba usipate shida, wewe usipate shida popote. Sisi tunatuma huduma zetu, iwe Marekani, Uingereza, Ufaransa, Canada, Spain, Nigeria, popote Afrika na Ulaya na Amerika, Asia, Uarabuni, kote tunatuma. Na mimi nikwambie, punguza kidogo kuwa unaishi kwa mashaka mashaka, kutilia mashaka watu wanafanya kazi ya Mungu kwa ukamilifu. Nipunguze. Punguza mashaka. Punguza mashaka kwa watu wanaofanya kazi ya Mungu kwa ukamilifu na kwa misingi ya haki. Vinginevyo utatafuta atakaye kusaidia, labda malaika Mungu awatume ndio waje wakusaidie. Kama vinginevyo utabidi ufikie hali hiyo. Sasa mimi nikuombeni tu mnisikilize kwa makini, unaweza kuona maradhi haya yanayokupelekea mpaka unataka kukufuru. Sisi tunatibu kutumia mafuta. Kuna mafuta ya hatari sana tuko nayo. Haya mafuta ndugu yangu, hata kama kuna mchawi wallahi akija vibaya utamuona. Sasa mtu kimwambia kwamba uongo huo, utamuona kwa uwezo wa Mungu, na utamuona anavyoamanika na maneno ya kubalaguza. Sio utaona mchawi anayekuja anataka kufanyia ushirikina, utamuona anavyohangaika. Mbona siku hizi mara muoneka ti haja kubwa na haja ndogo. Niliwahi kumzalilisha mtu mmoja pale Dodoma hoteli. Nilikuwa ninakaa hoteli mwenyewe kwa Kibia hoteli Dodoma, nimekaa Kibia hoteli na ni tukio ambalo limetokea, kila mtu alishangaa. Kaja mama pale alifanya kuja kutibiwa, kumbe muongo ana mambo ya kuja kutujaribu. Alikuwa muoneka kajisaidia haja ndogo na haja kubwa. Tichi ikawa mshike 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 mshike, lakini tukapata nusu, tukamtoa yule mama tukampeleka kituoni. Sasa una hiyo kwanza. Pili, ya mafuta kama utayapata yana uwezo wa kubatilisha sihiri yote iliyoko mwilini mwako. Yote. Yote. Kuna mtu anaweza kuwa na kazi akajikuta anafukuzwa ghafla, kazini hapendwi. Ngoja nikusomee kidogo hapa. Tumeorodhesha matatizo yote na naomba uyasikilize kwa makini. Watu wanapotea kwa sababu hawana maarifa na hawataki kujiongeza. Kero za bayana kwa shetani wa kijini au uchawi, mtu aliyeathirika na uchawi. Kero ya kwanza utamjuaje? Au kama unazo hizi basi ujijue. Dalili ya kwanza kabisa ni maradhi ya kichwa yasiyokuwa na sababu yoyote. Mara nyingi huwa kichwa cha upande mmoja. Kichwa kile kinauma upande mmoja mara nyingi sana, hata ukitibiwa vipi kinauma tu. Dalili ya pili, mtu aliyeathiriwa na shetani au na uchawi kushindwa mambo ya kheri kama vile adhkar, yani kumtaja Mwenyezi Mungu na kufanya sala na ibada zinginezo. Dalili ya tatu, kubadilika hali yake ya kawaida ya kiakili. Mtu ukiwa na tabia hizo, basi ujue kwamba wewe umeathiriwa na shetani wa kijini. Dalili ya nne, kupandisha mashetani kwa kulia na kuzungumza, iwe kwa lugha inayofahamika katika eneo unaloishi. Na ukipandisha shetani huwezi kujitambua, na kuna wengine wanapandisha shetani wanajitambua. Hiyo ni dalili ya mtu aliyeathirika na jini au na shetani au na uchawi. Dalili ya tano, maumivu katika viungo mpaka ukashindwa, yani ikashindikana matibabu yake. Unakuwa unapata maumivu makali sana katika viungo mpaka inashindikana kwamba jamani, nimetibiwa hospitali zote mimi, lakini mimi siponi, lakini maungo yanauma sana sana sana. Kama unazo dalili hizo, jua kwamba umefanyiwa uchawi na umelogwa. Dalili ya sita, kukaa kimya, uvivu na kupenda kulalalala. Yaani unapenda kukaa kimya sana na unasikia uvivu sana, wewe hupendi kazi na unapenda umelala. Hata kama umesoma, ukienda kazini unasikia uoga sana, unaona kama watu wanakufuata au kuna mtu anakukimbiza. Ukiona dalili hizo ujue kwamba wewe umeshaathiriwa na uchawi, umefanyiwa hasadi mbaya. Dalili ya sita. Dalili ya saba, kubadilika tabia. Mfano, mtoto alikuwa mtiifu sana kwa wazazi wake. Mtoto alikuwa mtiifu kwa wazazi, ghafla anabadilika, anakuwa mtoto fedhuli kweli, hasikii cha mwazini wala hasikii cha mteka maji msikitini, hasikii cha mgonga kengele kanisani wala cha mnadi sala msikitini. Mtoto ghafla. Sasa wazazi wengi hawajui, anabaki kutembeza bakora tu kwa mtoto, kutembeza bakora, mtoto kafanyiwa hasadi, maskini ya Mungu. Badala ya kutafuta wataalamu watakao toa tiba za kisheria, yeye hajui. Dalili ya nane, kuishi dhiki. Kuishi dhiki Kifuani, unakuwa unahisi dhiki kifuani kwako, hasa baada ya swala ya alasiri au after salati magharibi, unakuwa unasikia dhiki sana mwilini mwako, dhiki moyoni mwako. Dalili ya tisa, kuchukia mkusanyiko wa mambo ya kheri. Yaani wewe unachukia mkusanyiko ya kheri, kuona watu wamekaa wanafanya darsa, wako msikitini, wanasikiza muhadhara, mambo ya kheri yote wewe hutaki, unachukia sana, unatoka. Unapenda mambo ya ovyo, mamiziki na mambo ya ajabu ajabu. Dalili ya tisa. Dalili ya 10, na unakuwa unafanya mambo ya ovyo ovyo tu, unakuwa unafanya mambo ya ovyo sana, na wakati huko nyuma hukuwa hivyo. Yaani unachukia mambo ya kheri na unafanya mambo ya ovyo, na huko nyuma ulikuwa mtu mzuri, lakini unashangaa tu mtu amebadilika ghafla. Dalili ya 10, kubadilika uso wake, unakuwa rangi ya blue au unakuwa na rangi nyingine, au unakuwa na machunusi mengi sana, au wakati mwingine wengine wanatoka mapele mengi usoni mpaka uso unaharibika au mwili wake unaharibika. Hizi ni dalili za mtu aliyelogwa na kufanyia uchawi wa kijini. Dalili ya 11, kuzuka uhasama baina ya mume na mke. Kuzuka uhasama, yani ugomvi na vurugu baina ya mume na mke, kutamani kuacha au kuachwa, ugomvi kidogo vumbi, tatizo kidogo magomvi, kila mmoja niache, kila mmoja nitakuacha. Haya ni matatizo wajipime watu wengi, na ndoa nyingi za watu zinavurugika kutokana na mambo kama haya ya mashetani na majini. Dalili ya 12, kuhisi anasemeshwa, yani unahisi unasemeshwa na kuamrishwa mambo na kupenda kula kula ovyo au kupenda kulalala ovyo. Dalili ya 12, kujishughulisha na matembezi yasiyo na lazima tena bila ya kuchoka. Yaani wewe kazi yako kutembea tembea tu ovyo. Ukija bwana wewe uchoke, situpumzike basi, tumezunguka mtu bado. Mimi napenda kuzunguka zunguka kweli. Yeye unabaki unazunguka tu bila faida yoyote. Hizo ni dalili za mtu aliyefanyiwa ushirikina na uchawi. Dalili ya 15, maumivu chini ya tumbo. Basi wanawake hasa wakati wa hedhi na kupata hedhi ndefu sana. Yaani kwa mtoto wa kike maumivu makali chini ya tumbo. Shakumi sibatusi chini ya kinena. Maumivu makali sana anayasikia mtoto wa kike, na hasa wakati wa kupata period, na anapata period kwa muda mrefu sana. Ukiona na dalili hiyo mtoto wa kike, jiwahi mapema, ni wazi kwamba umekwisha kuathiriwa na shetani wa kijini au uchawi. Dalili ya 16, usingizi mwingi, usingizi mwingi sana, na ukapelekea kuwa na taabu kwa kuamka hata unapoamshwa. Yaani unakuwa unapenda kulala sana, ukilala usingizi unakuwa mzito sana, na ukiamshwa unaamka kwa taabu sana. Leo napenda nizieleze dalili hizi watu wajue. Watu wengi hamjui, hatimaye mnakimbilia kwenda kupiga maramli, mtakufa na ukafiri. Dalili ya 17, kusikia unaitwa kwa jina lako kabisa, fulani fulani, lakini anayekuita humuoni, ukiangalia hivi humuoni. Hizi ni dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini au mtu aliyefanyiwa uchawi. Watukufu wa Kiislamu, uchawi unatesa na uchawi unaharibu maisha, na ndio maana katika vitu ambavyo Mungu ameharamisha kuvijaribu na kumfanyia binadamu mwenzako ni uchawi. Uchawi unafilisi mtu, ulikuwa na pesa yote inayayuka, dalili yake ni hiyo. Au unaweza kufikia dalili unatafuta kazi upate na taaluma unayo, au ukipata kazi ukipata hela haikai, wenzako wanapata mishahara midogo, wanafanya mambo ya maana, au la inapelekea kuchukiwa kazini, au la unakuwa unasikia vitu vinatembea kama vinatembea mwilini. Hizo zote ni dalili za mtu aliyefanyiwa uchawi na kulogwa. Dalili ya 18, kupata maumivu yenye kuendelea chini ya mgongo au katikati, au maumivu ya taya au fizi na meno. Yaani taya zinakuwa zinauma sana, au Au fizi zinauma sana, au meno yanauma sana mpaka unachanganyikiwa kwa maumivu makali ya meno. Hizo ni dalili za mtu aliyefanyiwa uchawi au mwenye shetani wa kijini. Dalili ya 19, kubadilika ngozi kwa hisia. Kubadilika ngozi, kuhisi mikwaruzo. Yaani ngozi ya mtu inabadilika, unahisi kwamba umekwaruzwa, kwaruzwa. Hiyo ni dalili ya 20 ya 19. Dalili ya 20, kupatwa na ugonjwa wa kuharisha mfululizo. Unapatwa ugonjwa wa kuharisha mfululizo, au kunguruma tumbo, au kujaa gesi tumbo, pamoja na kuwaka moto ndani ya tumbo kupita kiasi, pamoja na kupoteza hamu ya kula kwa muda mrefu. Naomba nieleweke. Sasa watu wao ukiwaambia maneno yao, kwambia hapana, ngoja nende hospitali shehe. Unapata matatizo, unakuwa unasikia tumbo linanguruma, unakwenda choo sana, unakuwa unasikia vitu vinatembea ndani ya tumbo, unakuwa tumbo linaunguruma sana, unasikia tumboni kama kuna moto. Wallahi, unasikia tumboni kama kuna moto. Hizo ni dalili za mtu aliyefanyiwa uchawi wa kishirikina. Na uchawi huu unaweza ukawa nao ukajikuta wewe unahangaika hospitali mengi tu, na maradhi yake ni maradhi kama ya hospitali. Nikutake Muislamu na usikuwa Muislamu, hebu kaa ufikiri na uchukue maamuzi. Ukiona dalili hizo, wewe tuambie, tutakusaidia dawa. Dalili nyingine, niende kwenye maradhi ya kibiolojia. Kuna watu wana maradhi nao tunashughulika nayo. Kama una kisukari, kama una presha, kama una vidonda vya tumbo, kama una moyo wako ni mpana. Unajua kusema hivi, kuna watu wengine akili zao ni finyu sana za kufikiri. Amekaa kimaslahi, anakwambia waongo bwana, wangejua kutibu moyo mpana sio wangekuwa mabilionea. Shekhe, hizi tiba zina masharti. Tiba zina masharti. Ugonjwa ambao labda wa moyo mpana umetibiwa hospitali kwa milioni 10, sababu moyo mpana unaishi kwa dawa mpaka kufa. Ukija kwetu unaweza yani ukajikuta ukimwambia mtu milioni 10 atoe, wallahi billahi, hata mtu kama akiwa nazo akikupa haponi yule mtu. Kwa hiyo unadhalilika. Kwa hiyo inakulazimu mtoze hela ndogo sana ambayo itakufanya wewe uendelee kuwepo tu, kwa sababu lengo la hizi tiba ni kusaidia watu, sio kukomoa watu. Ndio lengo la kusudio la tiba. Kwa hiyo mimi sisemi mengi sana, nilitaka nieleze uhuni wa huyu mtoto ambaye kavekwa kanzu anajifanya Muislamu, kumbe fedhuli Myahudi tu huyo Mnasara. Lengo ni kutaka kuwavurugia Waislamu dini yao, ionekane kwamba Waislamu ni mushirikina. Mimi niseme kwamba kama unao matatizo tuliyoyasema na mengine tutaendelea kuelezana siku hadi siku, tulizike na hizo sababu 19 au 21 za mtu aliyeathiriwa na uchawi au na jini. Na kama unazo hizo dalili, kuna watoto wengine mabinti hawaolewi, mabinti wengine hawaolewi, wachumba wakija wanaondoka. Sasa kwa sababu yajitambua na kwambia riziki tu hiyo haijatokea, wakija wachumba wasimami. Riziki, wewe sio riziki haijatokea, wewe umelogwa. Wewe mwanamke sio mzinifu, sio mlevi, sio mvuta bange, sio mvuta sigara, huli malungi, uendi kudanga. Kwa nini usiolewe? Kwa nini usiolewe? Kijana, wewe sio mvuta bange, wewe sio mlevi wa pombe, wewe sio mtu wa night club, uendi kufanya mambo ya kihuni. Kwa nini kila mchumba jambo lako ukipanga la kuoa halitimii? Kujiulize na ukae ufikirie. Jiulize ukae fikirie. Piga simu, tutakusaidia. Tukikusaidia wewe na sisi, Mungu atatusaidia kufanikisha mambo yetu. Maradhi yapo na uchawi upo, na unakera na unatisha na una adhabu kubwa. Nikutakie usiku mwema, mchana mwema. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.